Asante Baba kwa ajili ya uzuri na utakatifu wako, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa kibali kuipandia Tunduma FM. Mwaminifu wewe ni Bwana, hatuna mwingine aliye kama wewe, Bwana wa mabwana. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Imanueli. Wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Baba, nipe kunena kile ambacho Baba umekusudia katikati ya kanisa lako, katikati ya yeyote anayenisikiliza. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Sipi nafasi nguvu za giza, kila mitandao ya adui Baba haina nafasi. Na alika uwezesho wako Bwana imfikie kila mmoja Baba, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Peke yako wewe ni Alfa, mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, kupitia jina la Yesu Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawanipati na kuto kunifahamu, ni Mwalimu Ebeneza, ni Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Ni mwalimu kwa sababu ndani yangu nahitaji na maana watu kujifunza, ndiyo kiu yangu. Nahitaji watu ili waelewe maana yake nini juu ya kuwa mtumishi, maana yake nini juu ya kuto kuokoka. Ndicho ambacho nahitaji kuelimisha sana wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV kwenye YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ambalo kichwa chake kinasema namna ya kukaa kwa Mungu lakini unaonewa ukizani ni jaribu. Neno la Mungu ni namna ya kukaa kwa Mungu lakini unaonewa ukidhani ni jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mwalimu ninaenda sana kwenye kuisoma hii Biblia, na ndio maana hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kwako ukafikiri tu ni kitu cha kawaida, lakini unahitaji kujua zaidi na namna ambavyo jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo ukilinganisha hiki kichwa kwamba namna ya kukaa kwa Mungu lakini unaonewa ukizani ni jaribu. Leo nataka tupite kwenye maandiko kadhaa ili tujue namna ambavyo tunahitaji kuwa na namna ambavyo ukizani kwamba ni kawaida lakini kumbe si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, ninataka tuanze kwenye neno la Mungu ambalo tuanze kwenye Mathayo 4 ule mstari, tuanze Mathayo 4 ule mstari wa kwanza. Mathayo 4 ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna kitu ambacho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni vile ambavyo unavyoishi na vile ambavyo unaona matokeo ni kama hayatokei vile unavyotaka, kwa sababu ndani yako umejaza kitu cha kusema hii ni mambo ya utumishi au ni jaribu langu, lakini bila kujua kwamba saa nyingine wewe unaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ninataka ili uweze kupanuka zaidi, ili uweze kujua haki yako. Ukishajua haki yako ni kwamba huwezi ukatamka kwamba ni jaribu, lakini tunataka tuangalie na majaribu jinsi ambavyo yalivyoanza. Kwa tukijua majaribu jinsi yanavyoanza, tutajua namna ambavyo tunahitaji kukaa ili tujue jaribu ni nini na jinsi ambavyo ipo, ni jaribu au ni hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu hauhitaji kuonewa, ndicho ambacho kitu cha kwanza. Yaani vyovyote ambavyo upo hauhitaji kuonewa. Yaani kama wewe umeokoka, unaenda mbinguni, umeokoka, umempa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huhitaji kuonewa. Na wengi wapendwa wameamua kusingizia kwamba ni jaribu, lakini sio jaribu, ila umeonewa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kwanza tuanze tuangalie Yesu ilikuweje. Mwingine anaamua kwenda kufunga akidhani kwamba akifunga ndipo kuonewa kutaisha. Mwingine anaamua kwenda kuomba kwa muda mrefu ili tu aone ni kama ni jaribu, lakini anagundua kwamba sasa hakitokei kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu umeonewa, lakini ndani yako wewe umeona ni kama jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone Yesu jinsi alivyofunga. Yesu alivyofunga ni kwamba tukisoma Luka 4 ule mstari wa 6, lakini pia tukisoma Mathayo 6 ule mstari wa 13, ndivyo ambavyo vifungu utakavyopita navyo ili ujue ili kwamba hii ni hali ya kawaida au sio hali ya kawaida. Ninaanza na Mathayo 4 ule mstari wa kwanza juu ya Yesu jinsi alivyokuwa, juu ya mtazamo wa Yesu jinsi ambavyo alivyokuwa. Unajua, unaweza ukasema ninaenda kufunga, labda hili jaribu ndo liishe, lakini wakati ndani yako ina maana unakuta ni adui, ni shetani ameamua kukuonea. Kwa hiyo wewe ukicheki kwamba ni shetani ameamua kukuonea, lakini wewe ndani yako unaona ni kama ni jaribu, lakini kumbe sio jaribu, ila umeonewa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tuangalie Yesu jinsi ilivyokuwa. Sasa najaribu kucheki kwamba na wewe jinsi ambavyo unavyofikiri. Neno la Mungu linasema Mathayo 4 mstari wa kwanza, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mathayo 4 ule mstari wa kwanza, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno linatuambia kwamba Yesu aliamua kufunga siku 40, ndivyo inavyoeleza Mathayo 4 ule mstari wa kwanza. Anasema Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, maana ndipo alipokuwa anapanda mlimani. Kwa hiyo sasa ndani yake ni kwamba yeye ndivyo alivyoamua Yesu. Na unaona ukisoma mistari unavyosogea mbele kule, unagundua jinsi ambavyo alivyoanza kujibizana na shetani, jinsi ambavyo nitakupa huko mbele, lakini najaribu kucheki jinsi ambavyo unagundua ndani yako unahitaji kufunga, ndani yako unahitaji. Sijajua kama kunaweza kukawa kuna mtu ambaye ndani yake ameamua kufunga ili ajaribiwe na shetani, lakini Yesu ndivyo alivyofanya yeye. Mathayo 4:1 nasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa sijapata kucheki kwamba ni yupi ambaye wewe unayenisikiliza, unayenitazama, kwamba umewahi kufanya hiki, kwamba ukapandishwa ili ukajaribiwe na shetani. Unagundua ni kitu ambacho si chepesi sana na si rahisi sana mtu kufanya hicho kitu, lakini nachojaribu kucheki kwamba Yesu yeye alipandishwa, alipanda mlimani na kwenda kufunga siku 40 ili ajaribiwe na shetani, na akamruhusu, na kwenye kujaribiwa alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tukisoma Luka 4 ule mstari wa 6, neno linasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Ni shetani anamwambia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka Luka 4 ule mstari wa 5, neno nasema akapandishwa juu, akapandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja, ambazo alikuta ni nzuri sana. Lakini pia Luka hiyo ambayo anazungumza juu ya Ibilisi akamwambia, alikuwa anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa miliki zote hizi, ukinisujudia nitakupa upendavyo. Kwa nini? Kwa sababu unajishangaa ndani ya mtu ameacha kumsujudia Mungu, ameingia kusujudia waganga wa kienyeji, ameingia kusujudia vita ambavyo kabisa ambavyo sio Mungu, ni kwa sababu ni vya shetani. Na mtu akicheki anaona katika maisha yale anayopita ni kama ni jaribu, na anachojaribu kucheki kwamba ili jaribu ninalipiteje, anajishangaa hawezi kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake amebeba kama ni jaribu, lakini ukicheki ndani ya utumishi unagundua ameonewa, wala sio jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unagundua mazingira haya mtu hawezi kwenda kwa sababu yeye ameshaona, ameshalipigia mstari kama ni jaribu, alafu ndani yake kuna maonezi ambayo ni shetani ndiye aliyemuonea, au ni adui, au ni nguvu za giza ndizo zilizomuonea, lakini mtu ameweka kwamba hili ni jaribu. Kwa hiyo wakati kichwa cha somo kinasema namna ya kukaa kwa Mungu, lakini unaonewa ukizani ni jaribu, lakini unagundua sio jaribu, ila ni kuonewa na shetani, au ni kuonewa na nguvu za giza, au ni kuonewa na wachawi, au ni kuonewa tu, wala ambapo hakihusiani na mazingira ambayo wewe ndani yako unasema umeonewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipanda ili ajaribiwe, lakini hakujaribiwa, na alivyojaribiwa alilishinda. Kwa nini alishinda? Kwa sababu yeye Yesu ni Mungu. Kwa jinsi ambavyo wengine hawaelewi kwamba Yesu jinsi ambavyo aliamua kukaa maisha yake ya wanadamu, lakini huyo Yesu ndiye aliyetuumba sisi. Kwa hiyo kama alituumba sisi, lakini huwezi kwenda kwa jinsi ambavyo unahitaji kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma Waibrania 11 ule mstari wa kwanza, ndicho ambacho unahitaji wewe uliye msikilizaji wangu wa Tunduma FM na msikilizaji na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Neno la Mungu linasema, Waibrania 11 ule mstari wa kwanza, neno linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ndani ya mtu ambacho Mungu anatazama kwake ni jinsi ambavyo imani yake imekaa kwake, ndivyo anavyotazama Mungu. Kwa hiyo kama imani yako haijakaa kwa Mungu, ni kwamba unajishangaa ndani yako huwezi ukapata vita ambavyo neno linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu imani ni zaidi ya kufunga. Imani ni zaidi ya kuomba hasa kwa muda mrefu. Imani ya kuamini hii ambayo inasema basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni zaidi ya kitu chochote ambacho unachoona. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe kwenye kuokoka kwako au wewe ambaye haujaokoka, lakini kuna matokeo ambayo ulienda kwa mtumishi wa Mungu akakuombea, alafu ukafunguliwa na ukawa salama. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako imani uliiweka kwa Mungu. Ndani yako uliweka imani kwamba Mungu hili anaweza. Kwa nini uliiweka kwamba Mungu anaweza? Kwa sababu ya ndani yako ya uhakika, kwa sababu Mungu haangalii. Na ndio maana unakuta watu wengi Wanaenda kufunga wakijua kwamba wakifunga basi watamfunga Mungu, atasema basi ninajibu. Usijaribu kwenda namna hivyo, kwa sababu Mungu hayuko hivyo. Kufunga, ningekufundisha somo la kufunga, lina matokeo yake jinsi ambavyo yanahitaji kuwa. Na kufunga, kwa sababu kwenye neno la Mungu limeeleza wazi, limesema mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga. Lakini kwa maana hii kwamba kama inasema mengine haiwezekani mpaka kwa kufunga, sasa nachojaribu kukuelekeza au nachojaribu kusema kwako na kukufundisha ni kwamba usijaribu kuweka kwamba kufunga basi ina maana inakuwa. Na ndio maana unagundua mtu amefunga lakini hawezi kupata majibu. Kwa nini? Kwa sababu jibu liko kwenye imani. Neno linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani, ndio maana watu wengi hawaelewi, wanajua kwamba ina maana wao wanaweza kafunga Mungu kwa maombi. Hapana. Yaani ndani yako unahitaji na maana kukaa kwenye imani ya kumwamini Mungu. Alafu ndipo ukikaa kwenye imani ya kumwamini Mungu, na ndio maana wengi wanafunguliwa, saa nyingine hawamwamini Mungu lakini wanafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni vile ambavyo wao wameweka imani yao kwa Mungu. Ameona Mungu atatenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii CV ya vile ambavyo unavyoomba. Mungu haangalii vile ambavyo wewe unavyoshandarize na kuomba sana na kukaa sana, kuona kwamba ina maana basi nimekaa mlimani. Na ndio maana unaweza kukaa mlimani alafu unarudi unakuta matatizo yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko kwenye Waibrania 11 ule mstari wa kwanza inasema basi imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo ndani yako ukikosa hakika, na ndio maana huwezi kufanyiwa, kwa sababu hakika ndiyo inayochukua, hakika ndiyo inayo transfer. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe wakati kabla hujaokoka, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, unajishangaa kuna mambo walikuwa wanakuja wanakuombea alafu yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwa unamwamini Mungu kwa uhakika zaidi. Lakini umeingia kwenye kuabudu, umeokoka, lakini unajishangaa unaenda na kufunga, lakini Mungu hatokei. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unakuta hakika imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakika ikipungua, ina maana haikupi matokeo ya vile ambavyo unahitaji kupata. Kwa nini? Kwa sababu hakika haipo. Na ndio maana wakati Yesu anamjibu shetani, na shetani akaleta na hicho ambacho shetani alikuwa anasema kilikuwa kiko halali. Na ndio maana unakuta tuna watumishi wengi ambao wako kanisani lakini wanategemea nguvu za giza. Tuna watumishi ambao wengi wanamwabudu Mungu lakini ndani yao hawana uhakika na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda kwa waganga. Tuna watumishi wengi ambao wako makanisani lakini ndani yao unakuta wanaenda yani wanaamini saa nyingine biashara yao ndicho wanachoamini. Kwa nini? Kwa sababu biashara yake ndiyo inaweza kumlimoti kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu haamini Mungu. Kwa sababu kama haamini Mungu, ndio maana Mungu hawezi kutokea. Na ndio maana hata kipata huo utajiri, hata kipata hizo fedha, unajishangaa hizo fedha zinatumika kwenye mazingira ambayo sio ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake uhakika wa Mungu haupo ndani yake. Na Mungu kwa sababu yeye ndiye aonaye siri. Kwa hiyo ni siri ya kwako na Mungu. Kwa hiyo kama yeye ndiye aonaye siri, uhakika huo haupo. Upo kwenye Waibrania 11 ule mstari wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu inasema basi imani ni kuwa na hakika. Kwa hakika ndani yako ikipungua. Na ndio maana unajishangaa mtu ameokoka. Ameokoka sio muda mrefu. Oh, Mungu anajibu, Mungu anajibu. Kwa sababu anachojibu ni vile ambavyo uhakika wake ameweka kwa Mungu. Lakini akianza kuzoelea uokovu, ndio maana Mungu hatokei. Na anajaribu kusema mimi nilikuwa naomba tu kwa muda mfupi tu napata majibu, lakini kwa sasa sipati majibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umeondoa uhakika.
ambao Mungu ameweka. Na ndio maana unaona hiki ambacho yeye Shetani alikuwa anamwambia Yesu, anamwambia Ibilisi akamwambia, hiyo Luka 4:6 inasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kwa sababu shetani alikuwa haongei uongo. Unajua kuna watu wanajua labda shetani hapa alikuwa anaongea uongo. Alikuwa haongei uongo shetani. Na ndio maana kuna watu ambao ina maana wao wanaenda kanisani lakini ndani yao hawana uhakika na Mungu, wana uhakika na kile ambacho wanachokiishi. Kwa sababu Mungu anataka ndani yake usipoteze uhakika wake hata kidogo. Lakini ndani yako ukipoteza uhakika, ina maana haiwezi kukupa matokeo. Na ndio maana ukienda hata kufunga unajishangaa hupati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia uhakika. Na ndio maana mwingine anasema mwalimu hii ikoje, mwalimu hii ikoje? Kwa sababu unajishangaa akida wakati alimfuata Yesu juu ya habari ya kuona Yesu ajibu kile ambacho alichokileta. Mtoto wake alikuwa anaumwa. Wakati yule mtumwa anaumwa, akida alikuwa sio mlokole wala alikuwa hajaokoka, ila kwenye utajiri wake alisaidia kujenga sinagogi. Kwa hiyo alivyosema tu kwamba Yesu, ninajua kabisa wewe utamponya mwanangu, maana alikuwa ni karibu na kufa. Na kilichotokea ni kwamba akasema sawa basi, hakuna shida. Wale Petro, wale wanafunzi walivyomwangalia wakasema hapana, huyu Yesu natakiwa kwenda tukaende tukamtimizie. Yesu anawauliza kitu gani kimetokea ambacho mnasema lazima tukamtimizie? Walichojibu wakasema huyu jamaa alitujengea sinagogi. Yaani pamoja na kusema hatuko naye kanisani, lakini alitujengea sinagogi. Kwa nini? Kwa sababu alitoa fedha. Kwa hiyo kama alitoa fedha, kwa ule uhakika wake wa kusema huyu anaweza. Na ndio maana Yesu akamuuliza akida, akamwambia basi tuende wote nyumbani. Kitu kilichotokea, akamwambia yule akida, kwa sababu ya uhakika wake, pamoja na kusema hajaokoka, pamoja na uhakika wake akasema, pamoja na kusema hajaokoka, akamwambia Yesu, mimi nakuamini, sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Sema tu neno na mtumwa wangu nyumbani kule atapona. Kwa nini? Kwa sababu kilichomwokoa si kwamba kuna chochote, ni uhakika uliokuwepo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana alivyosema vile, basi Yesu akasema sijaona mtu mwenye imani kubwa katika Israeli. Lakini yule jamaa alikataa kutembea naye, kuwa kwenda na Yesu. Yesu akasema sijaona imani kubwa katika Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya uhakika wake, jinsi alivyomwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako ukiondoa uhakika, ina maana hawezi kwenda, kwa sababu ndiyo maana tunaishi, tunafanya hivi vyote kwa sababu ya uhakika na Mungu wetu. Kwa nini? Kwa sababu uhakika ukipungua ndani yako, ina maana hawezi kukupa matokeo. Na ndio maana unaweza ukaona unafunga. Si kwamba kufunga ni kubaya, kufunga ni kuzuri, lakini ndani yako umebeba uhakika, unaleta matokeo yale ambayo unayotaka, kwa sababu Mungu anataka uhakika. Na ndio maana anaweza akakwambia mwanangu, funga kwa ajili ya hiki na hiki, na ukafunga. Na Mungu kwa sababu ni yeye, umesikiza maelekezo ya uhakika wa kwake, unapofunga na unatoka, matokeo yanatoka mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwanangu imekaa hivi? Mungu anakuambia fungeni na unafunga. Lakini unavyolazimisha kwamba mimi nakuwa hivi, lakini wakati Mungu ndani yako anatafuta uhakika wa yeye, uhakika wa wewe na yeye, jinsi ambavyo una uhakika gani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu na Ibilisi akamwambia ukinisujudu mimi nawapa wapendao. Na ndio maana tunao watumishi wengi, Ambao sasa ndani yao unakuta wamekaa kwenye kanisa, lakini pia hawana uhakika na Mungu. Kwa hiyo sasa kama hawana uhakika na Mungu, neno hili linakuja kwako, kuwa na hakika na Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo uhakika ukiondoka, ina maana huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa niko ibada, tuko ibadani nyumbani. Wakati niko kwenye ibada nyumbani, kitu kilichotokea, alikuwa anahubiri mtoto ambaye kijana wangu ana miaka 5 saizi. Alikuwa na miaka 3 kile kipindi alichokuwa anahubiri kijana wangu. Wakati anahubiri kijana, akahubiri juu ya habari ya kusema huko nje kuna majambazi, huko nje kuna waizi, kwa hiyo jihadharini sana kupita. Kwa hiyo ni kijana, ni mtoto wangu, akawa anahubiri hilo neno. Anasema jihadharini, hapo penye kona hapo pana hatari sana, hapo penye kona hapo pana hatari. Huo ni ushuhuda live ambao mimi sisi tumekaa wote tunasikiliza, wako kaka zake, wako dada zake, yuko mama yake, nipo mimi, wako na wafanyakazi, tunasikiliza neno anavyoendelea kuhubiri yule mtoto wetu ambaye alikuwa na miaka 3, maana miaka 2 imepita. Kwa hiyo akahubiri, akahubiri, alivyomaliza kwanza, anavyoendelea kuhubiri watu yani ukatokea kicheko, yani kila mmoja akawa anacheka. Kwa nini? Kwa sababu akawa na msisitizo mkubwa, msisitizo mkubwa sana kwamba hivyo vitu vinatokea hapo nje, ina maana pana majambazi, pana waizi. Basi haya, tukakaa akamaliza, akahubiri, akamaliza. Ilipofika kesho, takriban siku moja mbili, siku moja mbili, pale pale alipokuwa anahubiri yule kijana kwamba hapo pana majambazi, hapo pana majambazi, kijana wangu wa kazi alikuwa anatumia baskeli kuja nyumbani. Amekuja na baskeli ili apeleke, aulete mkaa nyumbani, alafu arudi kuipaki baskeli sehemu aliyokuwa anaipaki kwenye nyumba nyingine. Alivyotua mkaa anarudi, walimkabia pale pale, walikaba pale pale, wakakaba, wakachukua simu. Walivyochukua simu, yule akaiacha baskeli, akaanza kulia, hamna msaada, akaanza kukimbia. Lakini neno lilipita kwa mtoto wa miaka 3. Ule msisitizo uliwapa kucheka sana kwenye ile ibada. Lakini ninachotaka kueleza, uhakika usipokaa ndani yako huwezi kupata matokeo ya Mungu. Wakati shetani anamwambia Ibilisi, huyo Ibilisi anamwambia Yesu kwamba mimi ninawapa ambao wanaonipa, wanaonisikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaomsikiliza ina maana wanampa matokeo ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka 10 ule mstari wa 19 neno nasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa nini? Kwa sababu ni neno hili linapita kwamba kwa jinsi ambavyo wewe tayari umeokoka na ndani yako umejaza uhakika. Kwa hiyo anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Kwa hiyo wewe uliokoka, ina maana una amri, lakini ndani yako unahitaji, ina maana ujaze uhakika. Kwa nini? Kwa sababu usipojaza uhakika, ina maana huwezi kwenda. Kwamba ninawapa nipenda, niwapenda, nipendavyo, yeye ndo anayegawa. Kwa hiyo kama ndo maana mtu anakuwa yuko kanisani, lakini mazingira yake ni changamoto, hayawezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu uhakika wa Mungu haupo ndani yake. Uhakika wa Mungu haupo ndani yake. Kwa hiyo wewe ambaye ni msikilizaji wangu wa Tunduma FM, kaa na uhakika wa Mungu, ndio ambao utakupa matokeo sahihi, utakupa kitu sahihi ambacho kinahitaji kuenenda sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anahitaji kukupa. Neno la Mungu ambalo ucheki, ambapo Mathayo 6 ile nimekusomea Mathayo 6:13, neno linasema wakati wanafunzi wanasema, sijui kama umewahi omba, wakati wanafunzi wanauliza kwa Yesu, Utufundishe kuomba. Kati ya ombi ambalo aliwaambia, sijui kama na wewe umewahi mwambia Yesu. Mathayo 6:15 sema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako, ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa nini? Kwa sababu aliwaambia. Kwa hiyo usifikiri majaribu ni sehemu ya Mungu, kwa sababu Mungu amemwambia wale wanafunzi walifundishwa asitutie majaribuni, wasiingie majaribuni. Kwa kama waliomba, Yesu alikuwa anawafundisha ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo ni kwamba usifikiri majaribu, ukisharahisisha kwamba majaribu ni kawaida ndo maisha yako, ndo maana utaishi hivyo hivyo. Lakini ukishaona kwamba Mungu siniingiza majaribuni, ina maana ni kwamba Mungu ana uwezo wa kukuwezesha. Kwa nini? Kwa sababu kati ya maombi ambayo waliambiwa usiingie majaribuni, usitie majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu kumbe unaweza ukaomba usiingie majaribuni. Kwa dawa yake ni moja, kuomba toba. Lakini pia kama umeanguka, kama umemwacha Yesu, tengeneza ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe, ili tu Mungu aweze kujidhihirisha kwako, kwa sababu ndani yako Mungu yuko tayari kufanya kile ambacho unahitaji kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa Mungu, Mungu mwema ambaye anatupa haya ili uweze kujifunza. Namba yangu ya simu ambayo unahitaji msaada 0753 697 281, 0753 697 281. Bwana Yesu mwaminifu, tumaini langu, mfalme mwema, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeliachilia kwa siku ya leo. Ninakutukuza mwaminifu, likazae matunda sawasawa na jinsi ambavyo wanaonisikiliza kwenye Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu, amen.
Amen.